Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2020, siku ya Ijumaa, juma la 3 la Kwaresma. Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya amri ya mapendo ambayo ndiyo amri kuu na ya kwanza. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 28 hadi ya 34. Na dhamira kuu ya leo ni upendo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amejibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya amri kuu ya upendo, hasa katika kipindi hiki cha toba. Wapendwa, mwinjili Marko anatuonyesha majadiliano kati ya Yesu na mwalimu wa sheria kuhusu amri gani iliyo kuu na ya kwanza. Mwalimu huyo wa sheria anakuja kwa Yesu na kuuliza kwa lengo la kujifunza, lakini pia kujionyesha kwamba anajua. Licha ya kwamba mwalimu wa sheria anauliza kwa lengo la kujionyesha, Yesu anatumia nafasi hii kuelimisha makutano. Mwalimu huyu anatuonyesha mfano bora wa namna ya kumwendea Kristo na maandiko matakatifu. Swali anauliza ni kutaka kujua ni ipi ni amri ya kwanza kati ya amri 613 za Agano la Kale zilizokuwa zikifuata na Wayahudi wa kipindi kile. Yesu anatoa jibu akiunganisha sheria zilizopo katika vitabu vya Agano la Kale, yaani kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 hadi ya 9 na kutoka Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 18. Hizi ni amri ambazo zilikuwa zikisemwa na kila Myahudi mcha Mungu kila siku. Yesu anasema amri ya kwanza ni amri ya kumpenda Bwana Mungu kwa moyo, roho na akili zetu zote, na ya pili ni kumpenda jirani kama nafsi yako. Siku hii ya leo Yesu Kristo anatukumbusha kwamba kila kitu tunachofanywa kijengwe katika msingi wa upendo wa bila kujibakisha, upendo usio na mipaka kwa Mungu na kwa jirani. Upendo kwa Mungu unahitaji mtu kujitoa akili yake yote na moyo na roho yake yote. Tukijitoa kidogo tu katika kumpenda Mungu, upendo wetu kwake pia utapokelewa kidogo. Dunia leo tunakutana na vikwazo na changamoto katika kuonesha upendo wetu kwa Mungu. Hivyo tuombe neema yake ili tujitoe kikamilifu kwake. Elimu yetu isiwe tu furaha ya kimaarifa, bali utayari wetu katika kubadili mawazo yetu ili yaendane na mipango na mawazo ya Mungu. Amri ya kumpenda Mungu bila kujibakisha inaenda sambamba na amri ya upendo kwa jirani kama nafsi yako.
Upendo kwa jirani sio upendo wa kibinafsi au wa kihisia, bali ni upendo wa matashi mema. Ni upendo unaoenda mpaka kwa wale ambao ni zaidi ya familia, kabila au nchi, kama Yesu anavyoeleza kwenye mfano wa Msamaria mwema. Kirejea Mwinjili Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Amri ya upendo kwa jirani, ingawa inaonekana kama inaishia kwa jirani wa nyumba ya pili, lakini kwa uhalisia ni kwamba inachukua uwanda mpana zaidi na kumuhusu kila binadamu ambaye ni mhitaji. Kwa kuishika amri kuu ya upendo kwa Mungu na kwa jirani, ndipo tunaahidiwa kuwa karibu na ufalme wa Mungu ambao huletwa na Yesu Kristo, lakini pia tunausubiria katika ukamilifu wake mbinguni. Hizi amri zinaenda pamoja, kwani kumpenda Mungu kunapelekea kumpenda pia jirani na viumbe vingine vya Mungu. Mwisho, tuombe neema ya kuwapenda wenzetu na kumpenda Mungu kwa moyo, roho na akili zetu. Chochote tufanyacho kiwe kwa ajili ya upendo kwa Mungu na kwa wenzetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Chesco Mnenuka wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.